Sasa Irani yupo njia panda brasa. Sasa hivi kinachotafuta sasa hivi wanatafuta sababu ya kwa wakiipata ya kumpiga na tena watakuwa washamchunguza, wataivamia Irani. Mpango uliopo ni kuisuka Greater Israel ambayo limetengenezwa kupitia Scofield Bible. Israeli lazima itawale dunia, kwamba Israeli ni mtoto wa Mungu na Wakristo hasa wa Evangeliko. Tajuzo kwa wameongea lazima tuisaidie nini Israel. Hata leo ukisikia Muislamu mtu mpaka anajitoa mwanga gaidi, kuna fundisho limemtengeneza. Kwa maana ukisikia wao Evangeliko wanadhamini Israeli, kuna fundisho lilitengenezwa.
Okay.
Ile fundisho ndio kina hiyo Scofield Bible ambayo imekuwa ina brainwash, inaosha ubongo wa Kristo kuiombea Israeli. Lakini Israeli alikuwa anazungumzwa kwenye Biblia ni Kristo. Picha Kaisari Hadrian akati ameuondoa Israeli pale ili kuwaumiza, akaita neno, akaita ile nchi Palestine. Kwa hilo jina likaanzia hapa. Hata Waislamu wasema oh, nchi ya Palestina, nchi ya Palestina ni ipi? Ndio huo mzozo ambao unaendelea. Sasa Iran imeingia kwenye huo mzozo, akataka kuwatetea wale, si tu kuchukua kipande kimoja ulichopewa, kuchukua nchi yote, na akasema Israeli ifutwe duniani ambayo ndio ina mgogoro.
Nzima
Ni kweli Irani alionyesha nguvu ya makombora, na ile makombora yana uwezo kwenda kwenye bezi ya Marekani popote pale Mashariki ya Kati. Hata Marekani sasa hivi anahofia kwamba inawezekana jamaa akatupa mzigo, zile meli zake zikafanya nini? Sasa unaweza ukaziharibu hapa na pale, lakini baada Marekani akamshinda ni nani? Muiran. Ila kwa sababu yeye ni mkubwa wa dunia, si mjinga aende kimbelembele bila kuwa na tathmini.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Massawe tukiongelea tena kuhusiana na Iran. Leo nataka tuongelee jambo moja. Tumeona Marekani alikuwa anataka mazungumzo na Iran, lakini Iran ameweka ngumu. Ndio leo nikasema tuongelee kidogo nguvu zao. Iran kweli anaweza kusimama na Marekani kwa nguvu za kijeshi, kwa nguvu za kivita, kwa nguvu za kiuchumi wa Marekani na nguvu za Iran, wanaweza kweli wakashindana? Karibu sana mwalimu, wasalimie watazamaji, tuendelee na kipindi.
Habari za muda huu watazamaji, karibuni katika kipindi hiki kizuri sana. Karibuni sana.
Sawa, sasa tuwaze na hili kwanza. Nguvu ya Irani, ni kweli Irani ana nguvu hizo? Kwa sababu tunachojua kikubwa ni kwamba ni taifa la kidini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawasaidia. Je, kikawaida hivi kiuchumi, kisilaha, kiuwezo, jamii yenyewe, labda ushawishi kwenye jamii yake, yani kwa wananchi wake, wana uwezo kweli wa kukabiliana kama ikitokea imeanza vita?
Iran ana uwezo wa kukabiliana na Marekani hata kidogo. Anaweza akajaribu kuleta madhara ya kaza na kaza, lakini hana uwezo wa nguvu za kiuchumi mbele ya Marekani, nguvu za kijeshi mbele ya Marekani na nguvu za ushawishi mbele ya Marekani.
Tukiangalia katika upande wa historia, wao huwa wanasema kwa mfano hata majeshi ya Waislamu, kwa sababu wale wa Irani ikianza vita tunajua wao tayari wapo kidini na watapigana Kiislamu. Wanasema jeshi la Mtume Muhammad lilishinda majeshi makubwa. Mwenyezi Mungu manake aliwasaidia. Tutegemee hilo kwa Irani, manake wana dini hiyo ni watakatifu kihivyo.
Najua kihistoria tu ni kweli Irani ni watu wa vita. Na walikuwa watu wa vita kabla hata Uislamu.
Sasa
Tena nikasema Uislamu ni kama umeondoa ile ladha ya Wairani wa zamani.
Okay.
Maana sasa hivi kuna ile movement imezaliwa Iran ya kutaka kuondoa utawala wa Kiislamu, warejeshe utawala ule wa kifalme wa zamani wa Shaha. Ukisikia Shaha maana yake ni mfalme.
Okay.
Kama unasema Mangi, Mkwawa.
Okay.
Kwa hiyo nataka urudishe utawala wa Shah. Na Iran ni taifa la zamani. Nafikiri katika video ambayo tumeulinoji nyuma nilionyesha bayana kizazi chao toka zamani kabla hata Ibrahimu hajazaliwa.
ndio Sawa sawa.
Tayari walikuwepo wa Iran. Lakini walikuwa waitwa wa Iran. Maana Iran ni neno ambalo linatokana na neno Aryans. Ni kizazi fulani ambacho una hata Hitler anakizungumzia sana. Kizazi cha watu ambao wana nywele za blonde.
Okay.
Na pia wana blue eyes sometime. Sababu Iran pale kuna mchanganyiko wa watu. Kuna wale wa Persia ambao ndio wao ni Aryans. Kwa hiyo kuna babake na Shah aliyopinduliwa ndio aliweka katika bunge ile la Uajemi alipitisha neno Iran.
Okay. Okay.
Zamani kwa itu Iran ilikuwa na majina tofauti tofauti. Zamani ilikuwa inaitwa Elam, ilikuwa inaitwa Umedi na Uajemi, baadaye ikaja ikaitwa Pansia, baadaye ikaitwa Sassanid, baadaye ikaja ikaitwa Iran.
Okay.
Na pia kabla inaitwa Iran ilikuwa inaitwa Sasavidi, Safavidi. Ilikuwa ni dola la Kishia kuanzia ile karne ya 16 mwaka 1500.
Yeah.
Ndio mwaka 1500 ndipo Iran ikawa nchi ya Kiislamu ya Kishia. Huko nyuma baada ya kupinduliwa na Waislamu kwenye ile mwaka ule wa 650.
Ndio.
Umma huyu nani anaitwa Bakar alimtoa mtu mmoja anaitwa Khalid bin Walid.
Waislamu wanaita Sword of Allah, kwamba upanga wa Allah. Na walienda akapigana ile vita akawashinda Waajemi. Lakini waliwashinda wakiwa wamezoofika sana. Sababu wakati huo Waajemi walikuwa na vita na Waroma, Roma ya Mashariki, Byzantine Empire. Kwa hiyo walipigana miaka mingi kwa wamezoofika. Kwa hiyo Uislamu uliinuka ukiwa na ile itikadi na nguvu, ndio maana waliweza kuishinda Uajemi. Kwa sababu kwa wamezoofika. Unajua kupigana na mtu aliyezoofika ni rahisi kumwangusha, eh?
Sawa sawa.
Ila kama wangekuta Iran ikiwa na ile spirit, ile nguvu yao ya awali, jeshi la Kiislamu lisingeweza. Kwa mfano, Waislamu walipambana kuiangusha Roma ya Mashariki kuanzia ule mwaka wa 600, sawa, eh? Mpaka mwaka 1453 ndo wakaiangusha Roma ya nini? Ya Mashariki. Jua ni muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo ina maana na baada ya hapo Uislamu umeshindwa mara nyingi tu. Vita vya msalaba Waislamu wameshindwa mara nyingi tu, na baadaye wakainuka wakashinda. Kwa hiyo ni kushinda na kushindwa, kushinda na kushindwa. Na ukija sasa kwa upande wa Wajemi, Wajemi washatawaliwa na Waturuki, washatawaliwa na Wamongolia. Kumbuka Wamongolia walikuwa ni wapagani, walikuwa wanaabudu miungu. Genghis Khan na watoto wake walipambana kuchukua sehemu kubwa ya Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki pamoja na Asia. Kwa Iran ilikuwa chini ya Waislamu wa Kisuni. Watawala wa Mongolia waliwatawala. Na pamoja na Waturuki waliwatawala wale watu. Jua Waturuki kuja wakasilimu baadaye sana. Kwenye karne ya 9, no, karne ya 11 ndipo Waturuki walisilimu wakawa nini? Waislamu. Kundi moja likabaki la upagani, moja likabaki likawa Wakristo, wengine wakawa Wayahudi, wengine wakawa Waislamu. Lakini Waislamu wakawa wengi sana. Ndio wakaanzisha ile dola inaitwa Seljuk Empire. Ambao wanaangalia tamthilia za Sultani, sijui nini, kuna kitu kinaongelewa inaitwa Seljuk. Ngazi tamthilia zinaweka uongo uongo mwingi na madaa mengi. Seljuk Empire ndio wakaenda wakachukua ile eneo ambalo leo linaitwa Uturuki. Je, neno Uturuki alikuwepo, ilikuwa inaitwa Anatolia. Ilikuwa chini ya Wagiriki. Baadaye ikawa chini ya Warumi. Lakini Wagiriki walikuwa ni wengi sana. Hata Waturuki unaona Waturuki hawa kwa asili ya damu si Waturuki. Ni Waturuki kwa maana ya ile kacha, utamaduni wa Kituruki. Sababu Uturuki ikaja ikawa na nguvu Ottoman Empire, wale wakazi wote ikawaturukisha wakawa Waturuki. Na maana ni Waturuki kwa lugha na utamaduni, si kwa asili. Ila damu ya Kituruki pale ni asilimia kama 40 tu. Asilimia 60 pale ni wale Wahiti, Wagiriki sana kwa wingi na Warumi kwa mbali. Utashangaa hapo, utashangaa wana straight face na wana blonde hair na hata blue eyes. Wale ni wazungu. Na ukiangalia Waturuki wa asili wana uso wa mduara. Waturuki wa asili wanafanana na wa Mongolia. Na ukienda pale Uzbekistan na ukienda jimbo la Xinjiang kule China, kuna wale Waturuki wale wa asili kabisa wale. Ambao sura zao kama za Kichina ni round face. Ndio kwa Mongolia. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo Irani kijeshi ikiwa kitolewa na Waislamu wakati ule ilishindwa na Waturuki, ilishindwa na Wamongolia. Ikiwa chini ya Uislamu. Ila wakati huo iko chini ya upagani. Walikuwa ni Wazoroastriani hawa. Zoroastrian. Hao walipigana sana na Roman Empire. Kumbuka Wairani walishinda Babeli, dola la Nebukadnezar la Iraki. Walipambana wakawa wameshinda. Ule mwaka wamefikia mwaka wa 537. Waliangusha dola la Babeli. Kwa wakatawala muda mrefu na wakaja wakaangusha dola la Kigiriki, Alexander the Great. Ule mwaka wa 331 dola la Irani likaanguka. Chini ya Alexander the Great. Baadaye wakajikusanya tena taratibu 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 taratibu, wakawa wametawaliwa, ndipo na wakati wa Rumi naye inaamka, Roman Empire, wakaunda dola inaitwa Persia mwaka wa 221 baada ya Kristo. Ndio likaanza kupambana na no, si 221, ilikuwa ni kabla ya Kristo. Ile miaka ya 30 na kitu kabla ya Kristo. Ndipo wakaanza kupambana na Roman Empire. Lakini Roman Empire ikawashinda Persia Empire. Picha kina Julius Caesar na wengine wakawashinda Persia Empire. Persia Empire ilivyoanguka, wakaunda dynasty nyingine inaitwa Sassanid Empire, ambayo ikawa strong, ilipambana sana na Warumi, iliwasumbua sana Warumi muda mrefu. Sasa pia mpaka Warumi wanafanya maagano na Sassanid, wana vikao vya suluhisho na achia hapa. Wewe ifika kipindi Urumi ikabana ikaachia Iraq, Iraq ilikuwa chini ya Rumi. Yemen ilikuwa chini ya Rumi. Kwa hiyo Sassanid ikademand Warumi wakatoka Iraq na wakatoka Yemen. Yemen ilikuwa chini ya Roma, Roman Empire. Hapa wakati Rumi imeshakuwa Rumi ya Kikristo. Sawa sawa, eh?
Kwa hiyo Uislamu ulivyokuja ukakuta sasa hadi ushapambana na Roma sana muda mrefu.
Ndio.
Kwa na wao wakachukua advantage wakaiangusha Sassanid Empire.
Okay.
Ambayo ndio toka hapo Iran ikawa mvurugano tu. Dola hii inaingia Kiislamu, dola hii ya Kiislamu inaingia. Hasa Wasuni. Kwa hiyo Washia baadaye wakaja na wakajitanua, wakaunda utawala wa Fatimid, kwa wametawala mpaka Jerusalem, wakatawala mpaka huku Misri. Hao wa Fatimid wakaja kuondolewa na Mamluks, na wakaja sasa wengine wakaja ndio wakahamia kule Iran, ndio wakaanzisha dola inaitwa ile Safavid. Unaona? Ambayo limetawala Iran mpaka Iran ikawa taifa la Kishia.
Okay.
Kwa hiyo wakati wa Safavid inaanguka ndipo akaja akatawala baba yake na Shaha Pahlavi. Unaona? Mohamed Pahlavi huyu ambaye alipinduliwa mwaka 1978, 79.
Ndio.
Huyo ndio akaingiza ufalme kurejesha enzi ya zamani ya Cyrus the Great and Koresh the Great kwa lengo moja kwamba Uislamu uendelee uwepo, Waislamu wawepo, Wakristo wawepo, Wayahudi wawepo, lakini dola la lile lisiwe la kidini, la dola nini la kifalme. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Hivyo kwa dola la kifalme akaja mtoto wake huyu sasa ambaye alipinduliwa, ambaye ashakufa sasa. Naye akaendeleza mchakato ule ule. Maana Irani ilikuwa ina, utashangaa wanawake wa Irani walikuwa wanavaa, ukiamua kuwa Muislamu unakuwa nani? Muislamu.
Okay.
Unavaa baibu yako, kwenda msikitini, ama mtu anakubuguzi. Alafu ukiamua naye kuwa mtu tu msela, unakuwa nini? Msela.
Sawa.
Umevaa jinsi yako kimini. Ushangaa Irani walikuwa wanashiriki Olympic, wanafanya mambo kama tunavyoishi Tanzania hapa na nchi zingine za Europe.
Sawa sawa.
Ndo akaja huyo Ayatollah Ruhollah Ayatollah. Akaja akaanzisha mchakato ya kuipindua Iran iwe nchi ya Kishia, Uislamu wa Kishia.
Sawa sawa.
Lakini hakuanza na hiyo njia. Yeye alianza kwamba anataka aone kama Shah ni fisadi.
Okay.
Anashikana na Western people kuhujumu nini?
Irani.
Iran kiuchumi. Kwa anaweka kama nikiingia kama Iran ndio tuipindue iwe chini ya mikono ya wananchi ili tufaidi mafuta na uchumi wa Iran. Kumbuka huyu jamaa pia alikuwa yuko Ufaransa, Jordan, amekaa sana jamaa.
Okay.
Ambao pia wazungu kwa wanamuoji na alikuwa anaongelea kwamba anataka iweke demokrasia wapi?
Irani.
Iran. Mbona maajabu hayo? Usicheze na mambo kama hayo wanasiasa. Kwa hiyo ikaenda ikarudi mwaka 1979 kwa Shah ametoka ameugua kansa ndio kutibiwa nje ya nchi. Jamaa akaja pale na ndege, mapinduzi yalikuwa yashafanyika tayari. Kwa wakati umepindua ile nchi, ndipo wakakaa ndo wakawa betray wa Iran. Ndo akamwambia jamaa, sasa nchi hii italiwa Kiislamu.
Okay.
Uislamu wa nini? Wa Kishia. Kwa hata Wasuni walibanwa, Wayahudi walibanwa na Wakristo wakabanwa. Kwa hiyo Myahudi akanyimwa fursa ya kuconnect na Israeli kama na dini yake ya Kiyahudi, na Mkristo vile vile unabaki kuwa Mkristo wa Irani, Myahudi wa Irani na Msuni wa Irani, lakini huna connection na watu wengine.
Okay.
Kwa ndio Wairani wakuona wamekuwa betrayed. Kwa hiyo kisasi kikaendelea, sababu jamaa kwa wana nguvu. Kisasi kikaendelea.
Endelea.
Sasa nchi ya kwanza kuijenga, lakini Marekani kwa sababu walikuwa wamefukuzwa pale na Wayahudi pamoja na Western country na jamaa wametaifisha kila kitu, ndipo wakaanza vurugano kati ya Iran na nani? Na Marekani.
Okay.
Ikala vikwazo mpaka leo.
Okay.
Kwa Iran kuna muda inaachiwa kidogo, samahani ni maji.
Sawa.
Kuna muda inaachiwa inakuwa ina hii mikataba
Ndio.
Lakini Iran ilikuwa ni mjanja, alijua kabisa atakuja kupigwa. Kwa naye akaanza kujipanga. Sasa kwa swali lako, je, ana nguvu zaidi ya Marekani?
Ndio.
Nishajibu kwamba hana nguvu zaidi ya Marekani kisiasa, kiuchumi
Ndio.
na kwa influence ambayo iko pamoja na jeshi.
Okay.
Jeshi la Marekani ni linaendeshwa na bajeti ya dola bilioni, no, dola trilioni 1.5, 1.5. Ni pesa nyingi.
Ndio.
Dola trilioni 1.5.
Ndio.
GDP ya Tanzania ni dola bilioni 80.
Okay.
Na ukisikia trilioni ni bilioni 1000.
Ndio.
Yaani trilioni moja ni bilioni Sisi tuna dola trilioni, dola bilioni 80.
1000. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Sawa sawa.
Ehe. Sasa kwa hiyo ni bajeti kubwa sana ambayo ukichukua bajeti ya Afrika nzima inazidiwa na bajeti ya jeshi la Marekani.
Sawa sawa.
Ana silaha kali, ana nguvu, ana washirika wengi. Iran ana washirika wake ni kusuasua Russia na China na vile vikundi vya Hezbollah, Houthi ambao tayari Hamas ambayo ishagongwa gongwa sasa.
Na Assad ambaye ni mshirika wake ameshapinduliwa. Kwa hiyo amebaki na rafiki yake ambaye ni China na Urusi. Lakini China ana mahusiano ya mkataba ya kijeshi kati yake na Iran. Wana mikataba tu ya kuuziana silaha na urafiki kawaida pamoja na Iran na Urusi. Kwa hiyo pale ikitokea vita wala hawezi kumsaidia kinagaubaga kupeleka jeshi, aidha watampa silaha au kumuuzia silaha. Sasa Irani kiuchumi ni wadogo sana. Hata bajeti lao katika nchi 10 zenye nguvu za kijeshi Irani haiko. Sasa hapa hapo Bajeti yao ni ndogo sana, inazidiwa na kina Korea mara nyingi, Korea Kusini. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapo ni nini? Irani imekataa kutawaliwa chini ya utaratibu wa Western people.
Sawa sawa.
Nchi za magharibi. Nchi za magharibi zina sera zao. Ukiwa marafiki nao lazima ukubali kwamba hela yako waicontrol wao. Unaweza shangaa leo, utashangaa pesa ya Venezuela iko Marekani. Pesa ya Afghanistan iko Marekani. Mpaka leo Afghanistan wanataka hela yao irudishwe, lakini iko Marekani. Unajua unaweza kama vile Afghanistan unajitizimua kama vile umeshinda, eh?
Ndio.
Sawa, unaweza kuwa umeondoa wale watu kijeshi mfano, umefanikiwa, lakini uwezi unakuwa umekuasili kiuchumi. Kwa hiyo uchumi wako una control wao. Wanaweza kukufungia hela yako. Unaona? Naweza kukufanya ukawa na njaa. Kama leo umeifanya Irani leo pesa yake imeporomoka sana mbele ya dola na hata shilingi yetu. Kwa hiyo uchumi wa Iran ni mbaya sana, sababu wana control wao uchumi wa nini? Wa dunia. Sasa benki ya Iran haiko chini ya control ya Marekani. Sasa sawa, ama wakufu. Unajua hizi benki sawa ziko chini ya nchi, lakini nyuma ya pazia ziko pia chini ya watu wengine ambao wanajiita angel investors. Ukisikia hizi benki kuu zina control na nchi kubwa za dunia, lakini sasa katika nchi hizo kubwa za dunia ne kuna watu ambao wana control. Hii dunia ina mambo mengi.
Sasa.
Sasa kuna kikundi cha watu ambacho kina control dunia. Hao ni hatari sana. Ndio maana kuna kitu inaitwa Bilderberg. Hao ndio wana control falsafa yote ya utawala wa kidunia. Na kile kikao hakiwezi kufanyika mpaka mkuu wa Jesuit naye ahudhurie. Mkuu wa Jesuit anatokea Vatican, Roma. Jesuit ni kitengo kikubwa sana cha Vatican ambacho kina control Vatican na Roman Catholic na dunia nzima. Sasa kuna vikundi ambavyo vina control aina ya uchumi wa dunia. Kwa mfano ukisikia ile meli ya Titanic.
Titanic ndio.
Titanic ambayo ilizama mwaka 1912.
Ndio.
Titanic ilikuwa inalenga kuua matajiri wa tatu wa Marekani. Ambao kina Jacobus, ambao walikuwa ni matajiri, hela yao tu ilitosha kucontrol uchumi mkubwa wa dunia. Pia kuna matajiri wengine hao ambao wana link na Europe, kina Rothschild, kina JP Morgan, kina Warburg, ambao wana link na Jesuit. Unaona? Na hao ndio waanzilishi wa Illuminati na vitu kama hivyo. Walitaka kucontrol uchumi wa Marekani. Marekani ilikuwa ina benki kuu. Na marais wa Marekani wa awali walikuwa wanapinga benki kuu. Maana ukiweka benki kuu na maana una control pesa za benki na za wafanyabiashara. Kwa hiyo unajua kila kitu. Sasa Marekani kulikuwa na benki za kikanda. Hata jimbo la California lina benki kuu yake. Sawa? Jimbo la wapi lina benki yake. Sasa si benki kuu tu. Zinakuwa zina benki tofauti tofauti. Ambazo zile benki mfanyabiashara ana uhuru wa kuchukua benki ile benki ile. Sawa? Sasa kuleta benki kuu na maana nataka kufanya regulation ya kifedha ya nchi ya maeneo yote. Ndio maana Marekani walipinga benki kuu. Sasa wale matajiri watoto walipinga ile benki ikabidi watengenezewe meli. Sasa sawa? Na sikio JP Morgan naye alikuwa katika miongoni mwa matajiri wale, naye alikuwa anasafiri kwenda kwenye ile meli, kama ilikuwa ni meli ya uzinduzi wa ile meli ambayo inatoka Uingereza kwenda Marekani. Sasa rafiki yangu jamaa akaingia hapa kwenye mdomo wa meli afa akatoka. Hiyo ndio story, kitu inashangaza. JP akaacha wale wengine wakawa wameingia. Walienda wakazikwa kule wote. Walipokufa miezi kadhaa ile benki ikazinduliwa, inaitwa Federal Reserve Bank. Federal Reserve Bank, nenda ka Google tu hapo. Ni benki binafsi. Ilianza kama rais wa Marekani anateua yule viongozi, lakini mwisho wa siku wamedai uhuru wao. Sasa wale ile benki inaidai Marekani dola trilioni kadhaa. Sawa? Mpaka hapo. Na serikali ya Marekani nayo inachapishiwa hela na ile benki kwa riba. Kwa hiyo bunge la Marekani, serikali ya Marekani haina mamlaka na dola. Dola iko chini ya Federal Reserve Bank. Ni wizi ambao hujatokea dunia hii. Sasa mpaka hapo eh? Kwa hiyo bunge la Marekani lina haki ya pesa za sarafu. Lakini pesa za karatasi ziko chini ya Federal Reserve Bank. Hiyo ni certificate. Na ilitengenezwa sababu pesa, asili ya pesa ni dhahabu na silver.
Sababu kuna pesa ya chuma, pesa ya shaba, pesa ya silver na dhahabu. Kwa hiyo chuma haina thamani kubwa kama silver.
Ndio.
Na silver haina thamani kubwa kama nini? Shaba.
Okay.
Na shaba haina thamani kubwa kama nini? Dhahabu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa uko unanunua kujenga nyumba hii, labda unatakiwa labda uwe na vitofali kadhaa vya dhahabu unalipia.
Ndio.
Toka kitu unalipia au kwa hela ya chuma, hiyo ndio kwa maana ya fedha.
Ndio.
Lakini jamaa wakaja wakatengeneza ili kufanya wizi, wakachapisha hela ya karatasi. Kwa hiyo hela hii si hela, hii ni certificate ya manunuzi ambayo imepimwa kwamba inaweza ikanunua nini kwa kipimo cha dola cha dhahabu. Kwa hiyo leo kupitia zile karatasi wanaweza wakanunua dhahabu yako. Zile karatasi wakanunua mali zako. Wewe unawapa vitu warisi, wanakuachia karatasi. Alafu siku wanaweza wakaamua kushusha thamani ya zile karatasi, unakuwa maskini zaidi. Mtu tajiri ni yule ambaye anamiliki dhahabu na ardhi. Na madini kifupi. Ardhi, yani zile ukisikia mali hata kwenye Biblia, mali ambayo mtu anaitwa tajiri kwenye Biblia, anayemiliki wanyama, ardhi na dhahabu. Sasa Ibrahimu akawa tajiri kwa dhahabu na fedha. Si fedha ile ya karatasi, fedha ile silver. Na ng'ombe, ngamia.
Fedha Madini.
Nenda kasoma utajiri wa Ayubu katika Ayubu, kitabu cha Ayubu. Alikuwa na punda sijui mia ngapi, ng'ombe sijui mia ngapi, ngamia sijui mia ngapi, jufi ngapi. Huo ndio kwa ni utajiri. Wewe ukiona nchi inamiliki dola, hiyo ni nchi maskini. Na leo unaofanya manunuzi ya ulimwengu lazima uwe na nini? Na dola.
Na dola, ndio.
Sema, sikia leo nchi yetu dola imeisha. Hatuna kiwango cha nini? Cha dola. Ukikosa kiwango cha dola ina maana huwezi kufanya manunuzi nje ya nchi. Maana leo kuna BRICS ambao wanataka wajiondoe chini ya mikono ya nini? Ya dola. Lakini bado China ni mjanja, anasukuma BRICS, lakini ile kumbe anasukuma sarafu yake ya yuan. Juzi ameibuka, ameinuka akasema yuan naye iingie kwenye reserve ya dunia. Maana mjanja. Kwa hiyo hizi BRICS pia ni wanataka waunge watu, lakini nyuma pazia China na Mrussia. Sasa hivi Mrussia ashazidiwa sababu vita vya Ukraine vimemzofisha. China nataka ijinue yuan iwe reserve. Sababu nchi yako ikiwa na currency yake na inafanya manunuzi ya ulimwenguni, ina maana wewe uchumi wako unakuwa stable. Mmenifahamu mpaka hapo, eh?
Hapa nimekupata.
Sasa hapa tunaongelea uchumi kuhusu Iran.
Ndio.
Sasa Reserve Bank ilivyoanzishwa baada ya matajiri kufa ni private bank ambayo ina bunge, serikali ya Marekani inataka pesa. Kwamba wanataka dola bilioni 10 kwa ajili ya mchakato fulani. Bunge linapitisha ile pesa. Alafu wanapeleka ile bili kwenye Federal Reserve Bank, inawachapishia dola bilioni 10. Na kila dola moja ina riba dola moja. Kwa hiyo mnakuta mnapewa dola bilioni 10, mnabaki na deni lile lile la dola bilioni ngapi? Mnalipaje ile pesa? Na hiyo hela kulipa mnatoa wapi? Sababu nyinyi ndio wanaochapisha hiyo pesa, mnalipia wapi? Labda mchapishe tena mlipe. Na mshisha mlipe tena, ina maana tena hiyo pesa inabaki deni lile lile moja.
Ndio.
Na alafu jamaa wanatikisa uchumi, hata juzi kwenye issue ya COVID walichapisha hela nyingi sababu hela sijui dola ukichapishiwa hiyo ni dola ina thamani kulingana na walivyoiweka wao. Kwa hiyo mnachapishiwa, mnageuza ile pesa nyingi, utakuwa unapewa hela nyingi sana. Kumbe lengo ni kuifanya Marekani kuwa na deni kubwa zaidi. Leo Marekani ina deni la dola trilioni 31. Na uchumi wake ni ule dola trilioni 32. Kwa ina maana hapo wana deni na uchumi wao, GDP yao na vinacheza pamoja. Lakini nani anadai Marekani? Ni Federal Reserve Bank. Na ndani ya Marekani wenyewe. Deni la nje ya Marekani si kubwa sana. Mwenye kudai deni kubwa ni Japan ambaye anadai Marekani dola trilioni 1. Si kwa maana kuikopesha Marekani hela ya kuendesha maisha yake, wale wananunua bonds. Yale madeni ya Marekani. Sasa kwa sababu deni la Marekani ndani ya Marekani wenyewe wanalinunua wao.
Wanakulipia.
Kwa hiyo wanatoa ile hela wanaingiza hela zao ndani ya Marekani. Kwa ile deni, sababu ile bonds na wenyewe wanapata faida riba. Kama umenunua dola deni la dola bilioni 1.
Ndio.
Sasa we?
Ndio.
Alafu siku na return yake hapa ni dola bilioni 1.5. Kwa hiyo unapata faida ya dola 500,000.
Sawa sawa.
Maana ni biashara nzuri sana hiyo.
Ndio.
Hata leo hapa tunaweza kununua deni, mtu wewe una biashara, unafanya biashara na serikali au una kampuni fulani, mtu akwambia bwana mimi wewe unadai shilingi ngapi? Bilioni 1. Mimi nitafanya kila mchakato ulipe ile pesa haraka. Lakini mimi katika hiyo bilioni 1 nipe milioni 100. Sasa eh? Sasa hiyo ni watu wanafanyaga hiyo michakato kama hiyo. Lakini sasa hii Marekani ni tofauti. Wewe unanunua deni na unapata faida.
Faida.
Na unapata faida maana nchi nyingi zinanunua bond ya Marekani. Sasa wauni ambao waelewe sasa Marekani inakopa. Marekani haikopi kama Tanzania unavyoendesha nini? Uchumi wako kwamba unakopa ili ununue dawa ya malaria, ununue sijui ulipe mishahara, Sio ufanyeje, yani uendeshe nchi yako. Marekani ina uwezo wa kujiendesha yenyewe. Sasa Irani haina mpango huo. Irani haina pesa ya Irani inatawaliwa na Wairani wenyewe. Kwa hiyo wenyewe hawana deni. Umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Sababu wao ile benki yao si private. Sasa sawa. Kwa hiyo hata wakiamua kuchapisha pesa hawajidai, ni wao kama wao. Na uchumi wao wana control wao kama wao. Sasa sawa, kama hata wakikopa wanakopa kama nchi, sawa? Na pia wale waje, sababu kuwa na mafuta ya kutosha, wenyewe wanaweza wakaamua hata kuchukua chochote kile kwa mafuta.
Ndio.
Wakakupa wewe, tunakupa mafuta lita kadhaa, tupe teknolojia. Tunakupa mafuta kadhaa, tupe ndege ya kivita. Tupe silaha. Umeona point hiyo? Wao wenyewe wana mali pale. Kwa hiyo Irani hata Syria walikuwa hawana deni. Hata Iraq walikuwa hawana deni. Kwa ule mfumo kukontroliwa na Federal Reserve Bank ya Marekani. Federal Reserve Bank ndio ina control benki zote. Hii World Bank unayoisikia.
Ndio.
Na Federal Reserve Bank. Federal Reserve Bank ni benki tajiri kuliko hata benki kuu ya dunia. Na kwenye benki kuu ya dunia Marekani ndio director mkuu. Yeye ndio mkuu wa benki sababu ana mchango mkubwa kwenye benki ya dunia. Sasa Irani, benki ya dunia na mikono ni mkondo yote ya kipesa haicontrol uchumi wa Irani. Kwa hiyo moja ya factor ya kuiangusha ya kuitaka Irani, uchumi wao hauko chini ya mikono ya wakuu wa ulimwengu. Au wanaitwa angel investors, ambao hao wanaweka rais madarakani au wanaweka viongozi nini madarakani. Hata ukisikia majeshi yanapigana leo, majeshi ya Marekani na majeshi ya Ulaya ni majeshi ya kibiashara. Kwa hiyo wakienda kupigana wanapigana kibiashara na kwa faida. Kwa mfano tu, ndugu simulizi, hebu tuwe serious kidogo.
Ndiyo.
Hapo hata sasa hivi Trump anapopeleka majeshi pale, anapeleka ndege zile meli na ndege zake.
Ndiyo.
Kwa nini hashambulii? Anasema anamuogopa Iran, haogopi Iran. Ile wao wanaangalia tukiingia vitani tutapata faida ama hasara. Hata yule Venezuela walimzunga kuanzia mwezi wa 9 2025, wakamshika rais wao Januari. Si muda ni kama miezi 4 imepita pale.
Ndio.
Kwa hiyo Iran pia wanaangalia namna ya kuangusha ule utawala. Kuangusha ule utawala bila hasara kwao. Na mzungu yuko lazi akae hata miaka 10, 20, 30, hata 100, anakuwa ili tu aje ya kushikilia wakati. Hawana haraka. Kwanza wametumia muda mwingi kuizofisha Irani kijeshi. Wameizofisha no kiuchumi.
Ndio.
Na pia ndani kule wamewafanya Wairani, Mossad wameingia na CIA kutengeneza mazingira wale Wairani waone utawala wao wa Kiislamu si mzuri. Na kweli hawakuwa na ule utawala wa Kiislamu, wao na madai yao binafsi nje ya Marekani.
Ndio.
Unajua mzungu anapokuja hapa, yeye anaangalia ni kitu gani ambacho nyinyi mmetofautiana. Kwa hicho ndo anakichochea. Kwa si kwa Marekani ndio ameanzisha ule na Israeli ule mgogoro wa maandamano. Ila wao wamechochea maandamano.
Sawa sawa.
Sasa hapa hapo, sababu tayari kuna mgogoro kutoka 79 kati ya wananchi wa Iran na serikali yao. Kwa nini mlitudanganya? Kwa wanataka uhuru, kwamba wenyewe wanataka kwamba Uislamu usiwepo, bali usiingilie hatima ya uhuru wao binafsi. Unataka kuwa Muislamu, kuwa nini? Muislamu kabisa. Sasa imefanya leo kizazi kimeinuka mpaka wanachoma misikiti, wanavamia, na haya maandamano yametokea mengi mpaka Iran imeua sana wale watu. Kwa hiyo wao kama wao wana mgogoro wa ndani. Hata Tanzania hapa hatuna mgogoro wa ndani. Tuko nao Kwa mfano wanasiasa.
vidogo vidogo, ndio. Ndio.
So wanapishana.
Ndio.
Yes, huyu CCM anataka hiki, Chadema anaona ameonewa.
Ndio.
Na kuna wananchi kama wananchi unaona kama serikali yao itendee haki.
Wana manunguniko.
Na kuna wengine wanasema serikali yao iko vizuri. Yaani hiyo ni migogoro ya nini? Ya ndani. Sasa hiyo ikipata mtu wa nje akaichochea, akawa upande mmoja na aka finance, nchi inaingia katika machafuko. Kwa hiyo ina maana migogoro ya ndani inapaswa kuhimizwa, yaani usitumie nguvu kuizimisha. Fanya mazungumzo. Sio wananchi wako. Maana ukiwaumiza ule mtu adui wa nje asema anawapa mzigo.
Yeye mwenyewe ana lengo lake hapo.
Ana lengo lake baya. Si kwamba anawapenda wananchi ambao wanataka hizo haki zao.
Ndio.
Lakini yeye ana lengo lake hapo. Ndipo Irani pia, Israeli na Marekani wana lengo lao. Kwanza kucontrol uchumi wa Iran, pia waiondolee Irani kuwa na nguvu independent. Kwa hiyo kitu ambacho wakitaki pale, wataki nchi ya Middle East iwe na independent power. Dunia nzima nchi ambazo zinatambuliwa kama nchi Ni Marekani, China, Russia.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kuna Mwingereza na Mfaransa.
Ndio.
Hao ndio wanatambuliwa kuwa nini?
Nchi.
Nchi huru. Wengine hapa rafiki zangu nyinyi mnatambuliwa kama colony tu. Yaani nyinyi kwanza wewe ni nani?
Okay.
Wewe una ushawishi kufanya Umoja wa Mataifa kusikiliza?
Hapana.
Hata kama una ajenda yao. Hakuna. Ila kuna watu ambao wana maamuzi juu ya Umoja wa Mataifa. Nchi. Yaani kwa mfano kama jambo la Iran la nuclear ambaye alisukuma nani?
Ndio.
Mpaka dunia inakuwa na vikao vingi. Ni nani? Umeshindwa kujibu.
Waliokuwa wanapush si ndio wa Israeli?
Ambaye anapush sana. Sawa, Israel anapush ndio.
Ndio.
Lakini ambaye anafanya vikao vinaitishwa ni nani?
Maana Marekani.
Ni Marekani.
Ndio.
Kwa nini nchi zote zinamsikiliza Marekani kwenye Umoja wa Mataifa? Yaani Umoja wa Mataifa na wao wanaibana Iran. Shirika la Atomic la Umoja wa Mataifa linaibana Iran. Russia na China nao wanaingia kwenye vikao. Oh, baada wanasema baada ya kutumia njia hii ya kuibana Iran, tutumie njia hii.
Ndio.
Lakini ambaye amefanya jambo ni nani?
Marekani.
Kwa hata issue ya vita vya Korea.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ambaye anasukuma ni nani?
Maana Marekani wewe.
Vya Ukraine.
Ukraine, Marekani, ndio.
Si Marekani. Akiamua kutoka vita inaisha. Kwa sasa Irani kwa kifupi, mgogoro wao wa ndani umesababisha kusogelewa.
Okay.
Kwenye Greater Israel ni mpango mkakati wa muda mrefu. Na kuna mambo mengi sana Greater Israel. Yaani maana yake Israeli kuu ambao wanataka ifikie ichukue North Africa mpaka eneo la Misri huko.
Ndio.
Eneo la Misri hapa.
Okay.
Mpaka huko Somaliland ambapo sasa tayari Somaliland imeshakuwa nchi na Israeli ametambua Somaliland. Na hapo nataka waweke pale wa Palestina.
Okay.
Yaani ile eneo pale nataka base ya kijeshi ya Israeli na Marekani, afu wa Palestina wote wanatolewa Gaza, wanawekwa pale kwenye Somaliland. Huo ni mkataba ambao umewekwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima zile wale watu wakorofi au zile nchi tata lazima ambazo zinapigana mpango ziondolewe. Kina Saudi Arabia ushakubali, kina Qatar, kina Abu Dhabi, kila kitu washakubali wale.
Wameshakubali kwa mpango wa Greater Israel.
No, wapo kwenye ukisikia Abraham Accords.
Ndio.
Yaani mikataba ya Abraham.
Ndio.
Wako kina Morocco wako, kina UAE wako, kina Bahrain wako. Sasa Saudi Arabia anataka kuingia.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Sasa point inayokuja hapo, lengo kubwa ni kuunda, yani kifupi pale Mashariki ya Kati. Kwanza neno Middle East ni jina la kikoloni, alije kwako.
Okay.
Zamani ile neno ile ilikuwa ni yote kama inachukua kama Afrika.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Kwa neno Middle East lilitengenezwa na Muingereza na Mfaransa karne ya 19. Likaitwa Middle East. Ni neno la kikoloni. Kwa hiyo waligawana kwamba Ufaransa utachukua Lebanon, utachukua Syria. Mwingereza akachukua Misri, akachukua Iraq, akachukua Saudi Arabia, akachukua na ile Palestina. Na Palestina yote ilikuwa inachukua mpaka ile nchi yote ya Israeli pamoja na hiyo Gaza yote pamoja na nchi ya Jordan. Kwa hiyo Jordan pia ilikuwa ni Palestina. Sababu Warumi wakati wanaondoka ule mwaka wa 132 picha Kaisari Hadrian akati ameuondoa Israeli pale ili kuwaumiza, akaita ile nchi Palestine.
Okay.
Au Palestina kwa Kirumi. Sawa sawa eh? Kuwachukiza Wayahudi na kufuta kumbukumbu lao. Sawa sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hilo jina likaanzia hapa. Hata Waislamu wasema oh, nchi ya Palestina, nchi ya Palestina ni ipi? Sababu hata Yordani ni Palestina.
Okay.
Ni kwa inaitwa Syrio Palestina. Kwa hata ile liwali wa Syria ambao kwa amewekwa na Warumi, hiyo yote ilikuwa ni eneo lake. Kwa hiyo Mwingereza alivyokuja mwaka 1917 na akaondoka pale mwaka 1947. Gazeti ile Mandate of Palestine ilikuwa inachukua mpaka Yordani yote. Kwa akaja akaikata ile nchi, sawa eh? Akawagaia Wayahudi na akagaia na Waarabu huko Yordani. Hiyo Yordani ikapewa Waarabu, ikawa nchi ya Yordani. Sababu neno Yordani inatokana na ule mto Yordani.
Okay.
Sawa sawa eh? Ikaitwa Yordani. Na lakini wale ambao ni Waarabu walikataa ile nchi sigawanywe. Sawa sawa eh? Lakini wakakubali Yordani kugawanywa. Lakini ile nchi wakakataa isigawanywe kwa Wayahudi. Kuanzia ule mwaka 1930.
Ndio.
Mchakato unaanza, Waarabu wanakataa. Chukueni eneo hili, waachie. Na Wayahudi kwa mpaka eneo kadogo sana. Lakini Waarabu walikataa, wakakataa mara tano. Kwa laiti kama kwa wamekubali. Hata kuna mtu mmoja aliwaambia Mwarabu fulani, kama tulikuwa tumekubali kuwa nchi leo, tulikuwa leo kuna nchi inaitwa Palestina. Ila sisi ndo tulikataa, tunataka chote.
Na mwisho tumepoteza chote.
Okay.
Sasa ulivyokataa mwingine anachukua. Hii dunia usivunge hata kama unadaiwa bana Simulizi.
Ndio.
Unadai.
Ndio.
Hapo unadai mimi shilingi milioni 3.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Nikwambia ndugu yangu Simulizi, mimi hapa na milioni 2 au milioni 1.5. Naomba uchukue hii kwanza afu nyingine tutamalizana. Oh, nimekudai muda mrefu. Oh, ukaanza fujo fujo fujo. Sitaki hiyo, nataka yote. Mimi si nitachukua ile hela.
Ndio.
Huwezi kujua kesho itakuwaje. Mimi nimefiwa. Si nitatumia ile hela.
Ndio.
Au basi mtu amefariki.
Uliko na mdai.
Simuumia.
Ndio.
Kwa hiyo bora uchukue, upunguze deni, uendelee kudai. Kwa hiyo wangekuwa ni wajanja wakichukua ile maeneo waliopewa, wangeweka mamlaka yao na jeshi lao. Afu tena waendelee kufanyaje? Kudai. Sasa mwisho wa siku mmekataa, hata kile ulichopewa kimeshachukuliwa sana wale jamaa. Ndio huo mzozo ambao unaendelea. Sasa Iran imeingia kwenye huo mzozo, akitaka kuwatetea wale, si tu kuchukua kipande kimoja ulichopewa, kuchukua nchi yote.
nzima
Na akasema Israeli ifutwe duniani ambayo ndio ina mgogoro. Sasa Myahudi anapoona kama anataka kufutwa, naye anajipanga kutaka Irani aondolewe. Na sasa Myahudi ana upper hand, mkono mrefu, kwamba huyu Irani sasa hivi ana makombola ya masafa marefu. Nyuklia walisema wamezibomoa ile Julai mwaka jana. Hata sasa Trump sasa hivi issue ya nuclear, hata mzee anamwambia sasa issue ya nuclear ni aibu kwa sababu tushasema tumeziharibu.
Okay.
Sasa umeweka sana hoja kwamba ameendelea kutengeneza.
Okay.
Lakini Myahudi anasema kwamba sasa hivi mpango si nuclear. Mpango ni kumnyang'anya Irani makombola ya masafa marefu, na kazi yake tumeiona ile Julai.
Ndio.
Kwa kweli Irani alishusha makombola.
Ndio.
Si mchezo, unajua kuwa anatupa 300, 400, ingawa juzi wamesema kwamba makombola 36 ndio walipiga target.
Ndio.
Kwa mujibu wa ripoti zao. Ambazo zimeharibu sehemu kadha wa kadha, mengine zikaingia pembeni, mengine karibia. Lakini pia katika vita hakuna ukweli.
Kweli.
Huwezi kusema tu kwamba wanajeshi wako 10,000 wamekufa. Utasema 1000 ili kumchanganya adui na usifanye wananchi kuwa na pressure.
Sawa.
Kwa hiyo ni kweli Irani alionyesha nguvu ya makombola. Na ile makombola yana uwezo kwenda kwenye base ya Marekani popote pale Mashariki ya Kati. Hata Marekani sasa hivi anahofia kwamba inawezekana jamaa akatupa mzigo, zile meli zake zikafanya nini?
Zikazama.
Zikapata madhara. Kuzama, akafikiria kuzama si mchezo. Unajua majaribu yake ile kitu huwaga inajaribiwa kwa bomu.
Okay.
Inapigwa bomu ndio jaribio lake. Inaweza ikapigwa ikateketea, wakaunda nyingine ili iwe kali zaidi. Na ni gharama kubwa ile, ukipewa uchumi wake hapa tunajiendesha vizuri sana. Sasa kuizamisha ile kitu unaweza ukaziharibu, na zile meli pia zinaweza zikaingia chini, si juu tu pale. Yaani inashuka chini inajifunika. Sasa unaweza ukaziharibu hapa na pale. Lakini baada Marekani akamshinda ni nani? Muiran. Ila kwa sababu yeye ni mkubwa wa dunia, si mjinga aende kimbelembele bila kuwa na tathmini.
Sawa.
Unajua leo ukiwa mkubwa kama Tyson, juzi kapigwa na kajamaa fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa heshima Tyson ni aibu kwake. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima anasema, aka jamaa kanaweza kakanipiga naacha kupigana ili kutunza nini? Heshima.
Okay.
Sasa Marekani ana heshima kubwa, kwa Iran ni kadogo. Hata kama ataipiga Iran, lakini Iran yeye imemuumiza wale wakubwa wenzake kusema, kumbe jamaa anapigika katika maeneo haya na haya.
Okay.
Kwa lazima afanye strategy, aweke strategy kali sana ili aweze kufinish vita kwa haraka. Kama vile kusema kwamba akienda kwa Venezuela ataumizwa, si ndio?
Ndio.
Na ni kweli Venezuela anaweza akatupa bomu Marekani, akatupa sehemu fulani ikatia shida, akaangusha ile ndege yake moja za kisasa.
Ndio.
Sema kumbe huyu hamna kitu eh. Kwa hiyo akakaa pale chini sema huyu ni muondoaji ili nijenge heshima. Kwa hiyo viongozi wa dunia wakaogopa, sema jamaa yuko vizuri. Sasa sema wanamuinda Iran, hivi vikao wanamzungusha kama ilivyokuwa mwaka jana.
Ndio.
Wakamweka busy na vikao.
Ndio.
Akaikwa busy na vikao, Israeli akachukua ndege akaenda kapiga, wakaua wale viongozi wa Iran wa 30 na baadhi ya maeneo muhimu. Sawa eh?
Okay.
Iran akajipanga, akajigroup haraka haraka, akajibu mashambulizi. Unaona eh? Sasa Israeli yeye si mjinga leo haingie na vita na Iran na kuna makombora kama yale.
Okay.
Na jamaa ashatishia kwamba anayo sijui 4000. Unaona 4000. Sasa niambia atupe mzigo wa makombora 2000. Hata kama mtazuia na mitambo ya kuzuia mabomu. Mmeumia.
Sawa sawa.
Kwa sababu wanatafuta namna ya kuimaliza hii vita kwa haraka sana. Na juzi wametathmini Israel tumue Ayatollah au tufanyeje? Sasa wanaweza kamua Ayatollah, wale viongozi wao wakabaki kupata na hasira sasa na wakatupa mzigo wa kutosha. Kwa sababu wako kwenye dilema. Wafanyeje? Unaona? Na Marekani ipo kwenye dilema sasa afanye, sababu wanamzungusha, wanamzubaisha huku Mossad na CIA wanajiingiza nini ndani ya Irani, wanaangalia possibility ya haraka haraka ba kumteka Ayatollah, kuangamiza ile makombora, yani wapo busy. Kwa sababu wanamzungusha Irani kwenye vikao. Lakini vile vikao wanatafuta justification ya vita.
Okay.
Walitafuta justification ya maandamano.
Maandamano yameisha, sawa eh?
Sasa.
Sasa hiyo pia kisheria haitoshi kuivamia nchi, sababu unaingilia mambo ya nini? Ya ndani ya nchi.
Ndio.
Kwenye nyuklia washatangaza, wameshajaribu mwaka jana. Tunafanyaje sasa? Imekuja hoja kwamba na Iran juu ameropoka kwamba sisi hamwezi kutuzuia issue ya nyuklia, tunatengeneza, au sio?
Ndio. Ndio.
Oh, Trump naye akainukia, akaanzisha kikao pale pale. Kumbe mnatengeneza. Sasa hoja kwamba ishaharibiwa, ile tena wanatengeneza, ingawa hawajatengeneza. Sasa wanapambana kwamba usitengeneze, uwe tu nchi ya kawaida. Sasa pia wakaingiza na nchi ya makombola, msize makombola ya masafa marefu. Sasa uweze kuiambia nchi yoyote, nchi huru, kujiwekea silaha za, ni kama jirani akuchague silaha kwamba bwana simulizi, wewe kuwa tu na mshale, usimiliki bunduki. Ana mpango gani na wewe? Kwani akupangie umiliki mshale? Alafu yeye wakati huo yeye anaunda makombola ya kisasa jirani yako. Sasa haiwezekani. Kwa Iran anasema mimi kwa hoja ya makombola na hoja wamemdemand asiuze mafuta yake China wala asinunue silaha za Urusi na aachane kutengeneza makombola ya masafa marefu yaliyopo hayaharibu, na mpango wake wa nyuklia uachane, achana nao. Iran amesema kwamba kwenye vikao vinavyoendelea hoja ya makombola isizungumziwe. Huo ni ulinzi wa kitaifa. Tuongee habari ya nyuklia, sababu nyuklia hana bomu la nyuklia, ila ametishia na mpango huo. Kwa sasa hivi wanatafuta namna ya yeye ajichanganye ili ionekane kwamba Iran hataki amani.
Okay.
Sasa kutoka amani, Marekani itapata sababu ya kuivamia nini? Irani. Na kwa nini jiulize swali, kwa nini Marekani inataka ivamie Iran? Vita vya Julai waliitanguza Israeli ili wapime uzito wa nani? Wa Iran. Ni kweli Iran kijasusi ni hawana kitu chochote.
Okay.
Yaani hawako vizuri katika nchi ya ujasusi.
Okay.
Ile kwa habari ya zana za makombola wako vizuri. Laiti ungekuwa na nyuklia, Marekani asingesogea wala Israeli. Mwambie ukinisogelea mimi nakunyuki.
Okay.
Hata kama utamnyuki, lakini si umeumia.
Ndio.
Hata wananchi wako wataandamana kwa sababu vita vya nyuklia wataandamana. Hata msikia pale wanataka kupigana Rwanda au Kenya, wanasema wanataka tupige bomu la nyuklia na nyinyi mnatishia kupiga bomu la nyuklia. Wananchi watakubali?
Hawezi kubali.
Vita inaishia pale pale. Hata Korea Kaskazini wanahofia, si kwamba wanamudu, lakini anaambia mimi mkinigusa ndawawasha moto. Sasa Irani yupo njia panda brother. Kwa sasa hivi kinachotafuta sasa hivi wanatafuta sababu ya kumpiga. Kwa hiyo wakiipata ya kumpiga na tena watakuwa washamchunguza, wataivamia Irani na kuangusha ule utawala wa Irani, wamuingize mtawala ambao mtaka wao.
Okay.
Sasa kwa hiyo ndo ground inaonekana duniani. Lakini ile underground sasa, mambo ya ndani, mpango uliopo ni kuisuka Great Israel. The Great Israel ni ukoloni.
Okay.
Ni ukoloni ambao tayari ushaasisiwa na Mfaransa na Muingereza. Kwa hiyo Marekani anakuja na uchakata na kutekeleza uwe hai.
anakuja kutekeleza
Sawa sawa, eh? Na nyuma ya Marekani ndio nimesema kwamba kuna watu angel investors.
Okay.
Angel investors ndio Jesuit ambao nao wana wazo lao ambao limetengenezwa kupitia Scofield Bible. Zile reference, si kwamba maneno ya ndani, lile reference ambazo zimetengenezwa. Unafahamu kama hizi hii Qur'an iko hapa, unaiona?
Ndio.
Kuna sherehe yake chini.
Ndio.
Au kwenye Biblia kuna sherehe yake. Sasa imeweka zile sherehe zake sherehe yake chini kuonyesha kwamba Israeli lazima itawale dunia.
Okay.
Wamegawanya mara mbili. Somo inaitwa ugawaji au dispensationalism. Ni somo ambalo lilianzishwa na karne ya 16 na Jesuit, ambalo likaletwa na hawa kina Protestant kina John Darby na kina Scofield kwamba Israeli ni mtoto wa Mungu. Sawa sawa, eh?
Okay.
Ahadi zake ni za dunia. Kutawala nini? Dunia.
Dunia.
Kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu, watoto wako nitawapa nchi hii. Watoto kuanzia mto Misri mpaka mto Frati.
Okay.
Sawa sawa, eh? Kwamba hiyo ni ahadi ya nani? Ya Israeli, lazima itimie, Myahudi kutawala lile eneo. Na Wakristo hasa wa Evangeliko, tajuzo kwa wameongea lazima tuisaidie nini? Israel. Na pesa nyingi nao mkakati unasukumwa na Evangeliko. Na Evangeliko, nyuma ya Evangeliko ndio wanasukumwa na fundisho la Scofield kila John Darby, Jesuit ambao wamecontrol ile mafundisho. Je, fundisho rafiki yangu ndio lina matter. Yaani fundisho lina control watu. Hata leo ukisikia Muislamu mtu mpaka anajitoa mwanga, gaidi, kuna fundisho limemtengeneza.
Sawa sawa.
Ukisikia mpaka wale Wakristo kule, kuna wale huko Uganda, Uganda kuna nini wale walichoma moto, walikuwa ni Wakristo gani? Walikuwa ni nani yule jamaa?
Ghana.
Uganda.
Uganda, mfalme Kibwetere.
Kibwetere. Mpaka mtu anaingia mle kwenye kanisa Ina maana mpaka anafungiwa, kuna fundisho.
Kuna fundisho.
Kuna watu ambao walichukua wanaenda wamechukua Biblia wanaenda kuhubiri Iraki, Tanzania hapa.
Ndio.
Kuna Wasabato wanajiita Wamasalia.
Ndio.
Walienda kuhubiri wapi? Iraki. Lakini kwa Biblia, kwamba ticket ni nini?
Biblia.
Biblia, visa ni Biblia.
Walikuwa uwanja wa ndege pale.
Nini kiliwapeleka pale?
Maana pale kuna mafundisho walipata.
Kuna fundisho lilitengenezwa.
Ndio.
Kwa maana ukisikia wao Evangeliko wanadhamini Israeli, kuna fundisho lilitengenezwa. Ndio fundisho ndio kuna hiyo Scofield Bible ambayo imekuwa ina brainwash, inaosha ubongo wa Kristo.
Okay.
Sasa mapesa mengi wanapeleka pale wakiamini watapata baraka ya nani? Ya Mungu, kuiombea Israeli.
Ya Mungu. Okay.
Lakini Israeli alikuwa anazungumzwa kwenye Biblia ni Kristo ambaye ameshindana na Mungu na wanadamu na akashinda. Maana kusema Galatia 3:16, yule mzao wa Ibrahim alikuwa anaongelewa si wana wa Israeli, ni Kristo mwenyewe.
Ndio. Okay.
Hebu nisome ile andiko kwanza, tuweke msingi.
Okay.
Biblia unayo?
Hapana hapa.
Ngoja sasa hapa nikupe sasa simu yako iko kule.
Sasa.
Ngoja hapa nikuonyeshe hapa. Tuifungue hapa Biblia. Haya, hii hapa Biblia.
Ndio.
Wagalatia 3.
Galatia 3.
Galatia 3 mstari ule wa 16. Soma.
Wagalatia 3 mstari wa 16 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
Endelea.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Muone.
Ndio.
Kwa maana ile ukisikia Mungu anasema kwamba ataibariki dunia kupitia Ibrahim na mzao wake, asemi wazao bali mzao ambao ni nani?
Ndio. Ndio. Mzao.
Ni Kristo. Kwa maana Kristo ndio Israeli wa kweli ambaye ameshindana Mungu na wanadamu na akashinda.
Okay. Okay.
Na kushinda nini? Kushinda dhambi.
Okay.
Sababu Kristo yeye aliwaambia Wayahudi, nishuhudieni kama mimi na nini? Nina dhambi.
Dhambi.
Walipata dhambi yake?
Hapana.
Hana dhambi. Hata kwenye kitabu cha Qur'ani kama hichi kinasema kwamba Kristo hana nini? Hana dhambi.
Hana dhambi.
Kwa maana huyo ndio mshindi. Wanadamu wote wameshindwa. Yeye ndiye mshindi. Ukisoma Ufunuo sura 5 tunaona kwamba akuonekana mtu mbinguni ama kiumbe chochote duniani ama chini ya maji ambaye ameshinda kuweza kuchukua kile kitabu ambacho yuko mkononi mwa Mwenyezi Mungu cha ushindi. Ni Kristo pekee yake alichukua kile kitabu cha ushindi. Sawa eh?
Ndio.
Kwa maana yeye ndio mkuu. Sasa leo Wakristo tumekuwa watumwa kudhamini nani? Wa Israeli.
Okay.
Kutimiza mpango wao wa fundisho ambalo limeshatengenezwa, ambalo eskatolojia yake ya Kiyahudi ya Talmud pamoja na si Biblia, Talmud. Ndio kuna Talmud, mapokeo ya Kiyahudi ambayo Yesu alikataa.
Ndio. Ndio.
7:7 Marko kwamba mnaniabudu bure mkishika mafundisho yaliyo maagiza nini? Ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Sababu nyinyi mnaacha amri za Mungu na kuyashika mapokeo ya nani? Ya wanadamu. Sasa hiyo mapokeo ni Talmud ambayo yameunganishwa na eskatology ya Jesuit ili kutengeneza ahadi ya uongo kwamba Israeli itaenda kutawala dunia na Wakristo wataenda kutawala mbinguni.
Dunia. Ndio taifa la Mungu, taifa teule. Okay.
Kwa hiyo maana Wakristo wataenda mbinguni, Wayahudi watakuwa wanatawala nini?
Dunia.
Dunia. Na baadaye Yesu atakuja baada ya miaka 7 ya unyakuo, atarudi duniani, atakuwa atatawala pamoja na Wayahudi miaka 1000, Wayahudi wakiwepo na Wakristo wakiwepo ambao ni washindi, na wataendelea kuishi dunia na tawala, watu wanaendelea kufa mpaka miaka 1000 itaisha, ndio itaanza paradiso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni fundisho lilotengenezwa. Sawa sawa eh?
Okay, kweli nimewahi kusoma sehemu kwenye Biblia ya Scofield.
Mimi watu kusema mimi ni anti, watasema huyu Massawe ni antisemite.
Okay.
Lakini namaanisha kwamba mimi sipingani na Wayahudi kama Wayahudi.
Okay.
Wayahudi wana ahadi zao, lakini si hizo. Wametiwa uzito, lakini kuna baadaye nuru itafunguliwa kwao.
Okay.
Mungu atawapa neema na watamwamini nani? Kristo. Lakini hii hoja ambayo inatengenezwa sasa si ya Wayahudi ya kibiblia. Hoja inatengenezwa sasa hivi ni mpango wa Jesuit wa kuifanya Jerusalem kuwa makao makuu ya New World Order ili kutimiza utawala wa Masihi wa uongo. Yesu anasema kwamba ndio kuandaa makao mbinguni.
Ndio.
Yerusalemu wapi? Wa mbinguni.
Ndio.
Si Yerusalemu wapi? Wa duniani.
Hii. Okay.
Wa duniani unalia na uchungu na watoto, mujibu wa Galatia sura ya 4 mstari wa 27. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hii Yerusalemu duniani ambayo inatengenezwa leo, ufalme wa kidunia ambao Waarabu wameunga mkono, Western people wameunga mkono, Wakristo wameunga mkono. Maana yake nini? Mpaka sasa hivi washaandaa mpaka nyimbo za kuimba za kuzindua hekalu la tatu.
Okay.
Na watachinja kondoo, ile ng'ombe mwekundu inaitwa Heifer, ili kuondoa kutoa dhambi ya sadaka ya farakano, kutoa dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Okay.
Sasa niambie, kwa mujibu wa elimu ya Kikristo, leo tunatoa kafara?
Hapana. Kafara wetu ni Yesu, alishafanyika, ishaisha.
Ni Yesu Kristo ashaisha.
Yeah.
Sasa tunakuja kutoa kafara na Wakristo watakuwa na march nyuma na Waislamu watazindua hekalu la tatu, lakini Wayahudi wataingia makuhani, utajengwa, alafu baadaye hapo utawala wote utakuwa wazao wa Ishmaeli wa Kikristo na kadhalika, utafanya sherehe, itakuwa ni paradiso ya nini? Ya dunia, kwamba amani itatangazwa wapi? Duniani. Lakini maandiko yanasema pale ambapo utakuwa unadhania kuna amani ndipo uharibifu utafanyaje? Utawajia kwa ghafla. Hebu tusome ile andiko kwanza.
Okay.
Kwa hiyo Irani ni kikwazo cha Great Israel.
Israel.
Kikwazo kikubwa sana. Hebu soma hapa mstari wa kwanza.
Okay. Sawa. Hiki ni kitabu gani? Ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza unasema lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Wathesalonike wa kwanza. Na kuendelea.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Wala watu nini?
Hawataokolewa.
Wataokolewa. Sasa umeona point hiyo?
Ndiyo.
Sasa hivi dunia unaona kama tunasukuma tuwe na amani.
Ndiyo.
Amani, amani.
Ndiyo.
Lakini maandiko kulingana na Isaya 57:21 sema hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Okay.
Kwa hiyo dunia haiwezi kuwa na amani kwa sababu leo ukiangalia tunajenga amani kwa kuua watu.
Okay, yes.
Hata mimi ninavyotoa ripoti kwenye peji yangu nasema mimi nachochea na support mauaji. Mimi natoa taarifa kinachoendelea duniani.
Okay. Okay.
Lakini siungi mkono nini?
Mauaji.
Mauaji.
Okay.
Sababu ukiangalia leo Ukraine wamekufa watu wangapi? Wamekufa Warusi wengi sana hapa na Ukraine.
Ndiyo.
Pale Gaza wamekufa watu wangapi? Juu 60,000 na ngapi? Sijui 50,000 na ngapi. Sawa eh? Hata vita tukipa Iran watakufa watu wengi. Kwa maana hizi tawala zinajengwa kwa damu.
Okay.
Na damu haiwezi kukaa muda mrefu, utawala wa damu. Kwa maana huu ni utawala wa muda mfupi. Kwa hiyo utawala wa amani utakuja ni Wakristo peke yake tu. Kwa hiyo kwa kumaliza somo hili haya mahojiano, labda kama unataka kunihoji jambo lingine, lakini point ni kwamba Irani itapigwa.
Ndiyo. Okay.
Sawa eh?
Ndiyo.
Marekani na Israeli wataingia pale. Kwa hiyo nguvu ya Marekani itatumika pale. Kwa Marekani leo inajikuta pia na yenyewe inatumika na wale angel investor. Sababu ile vitu ukiangalia sana ina maslahi makubwa na Marekani.
Okay.
Ina maslahi makubwa na Greater Israel. Kina Netanyahu ambao wameshabarikiwa na kina na marabi wale makuhani wa Kiyahudi kwamba wao watajenga hekalu la ngapi? La tatu. Na wasiwasi. Hii vita inawezekana Israel pia wameshatega kitu kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa, ambao sasa inawezekana wakati watafanya ugomvi hapa, sababu Iran amesema kwamba ikitokea vita yeye ana mabomu yamefika Marekani, atapiga kwenye base ya Marekani na ataishambulia sana Israeli.
Okay. Oh. Okay.
Sasa hapo kuna mchongo huenda umetengenezwa ambao sasa utakuwa umetega ile vilipuzi vya chini kwenye ule msikiti.
Ndiyo.
Irani akirusha mabomu, watasema Irani mabomu yamefanyaje?
Ndiyo. Yamepiga msikiti.
Impiga msikiti.
Okay, ili umebomoka wale.
Sasa ili wajenge hekalu la ngapi? La tatu. Hiyo ndo ndoto kubwa ya Jesuit na Wazionism.
Okay. Yaani kwamba Netanyahu kumbe ameshabarikiwa kwamba yeye ndo anakuja kutimiza hilo la kujenga hekalu la tatu.
Ndio, kuna wakati katika kitabu changu cha Siri ya Uasi kutoka Mto Hidekeli nilizungumzia hicho kitu miaka mingi sana, miaka kama 7 imepita.
Okay. Ndiyo. Okay.
Watu wakasema alivyotoka madarakani wakasema wewe Massawe ni muongo.
Ndiyo.
Mimi nikawaambia Netanyahu ameshabarikiwa na marabi kujenga hekalu la ngapi? La tatu.
La tatu.
Wameshampa na video yake nayo.
Okay.
Lakini ikasema atarejea tena hata kama ana makosa gani watamrejesha. Masa ana kosi kashfa za rushwa na sijui na nini, lakini hawezi kumtoa madarakani.
Ndiyo.
Hata sasa hivi uchaguzi umeahirishwa. Sema Israeli ipo kwenye tension ya vita, ataweza kufanya nini? Uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa Netanyahu lazima atimize malengo ya marabi na wazionism kupasua ule msikiti, kujenga hekalu la ngapi? La tatu. Kwa na wasiwasi bwana simulizi, hii vita ikitokea, sisemi itakuwa hivyo, lakini na wasiwasi wangu mimi katika maoni yangu, hii vita inaweza ikafanya lile hekalu ule msikiti ukafanyaje?
Ndiyo. Ukabomoa.
Ukabomolewa na Irani ikasingiziwa, na pale tayari ushauchukua tayari, watajenga nini? Lile hekalu. Na mpaka sasa hivi nakwambia vifaa, furniture zote za lile hekalu ishawekwa na pesa zote, mzigo umeshakamilika, kila kitu kishawekwa, wale ng'ombe washaandaliwa, everything.
Okay. Bado tu kubomoa.
Hata juzi hapo umefanya majaribio ya kuchinja ng'ombe mwekundu.
Okay.
Sasa wale makuhani washaandaliwa, ukoo wa Haruni ushaandaliwa, kila kitu ambao ni makuhani wa baadaye. Na kina Saudi Arabia ni wanafiki, kina MBC, wao Qatar, Abu Dhabi, wote mpango huo umeumeza. Wanaokubali. Sababu ule mpango pia unafaidisha Waarabu.
Okay.
Sasa Saudi Arabia inakuja kuwa superpower ya Kiarabu pale. Kwa hiyo yeye akashahidiwa kwamba Saudi Arabia ita control Uislamu dunia nzima.
Okay. Nzima.
Kwa hiyo Waislamu watakuwa na wanatii mamlaka ya Maka ya Saudi Arabia. Afu na Shia wenyewe wataki kuwa chini ya wale Wahabia, wale wa Suni.
Wa. Ndiyo.
Kwa hiyo hata hao wa Suni hao wa Kiarabu hawa kwanza wana mambo ya ajabu.
Unajua Muirani pia ana mambo yake ya ajabu ajabu, lakini hawa mambo ya ajabu. Kweli Muirani ana mambo ya ajabu kwa sababu kwa hata kwenye Ayatollah ukiangalia kuna nukuu nazo hapa, wana pia wanaweza wanaruhusu pia hata kuingilia wake zao kinyume cha maumbile.
Ndio. Okay, hao ndio Shia wenyewe. Okay.
Ambao wanasema kwamba ila kwa makubaliano.
Okay.
Wanasema kwamba hicho kitendo ni makruh, kwamba si haramu, sawa, wala pia si kosa.
Ila makubaliano yao. Ndio.
Lakini pia unasema kwamba bora uache usifanye, lakini ukifanya si hala. Nazo nukuu hapa.
Si alama. Okay.
Nizisome. Lakini kwa hiyo point hiyo utaona kabisa bayana nao na mambo yao ya ajabu. Lakini Wasuni kule unaingiza hawa Warabi ya Waarabu kule.
Ndio.
Unaingiza mapombe, madanguro na kila kitu na vitu vya ajabu. Iran hicho nakakataa.
Okay.
Kwa hiyo wana mambo yao pale. Lakini pia tulichokiangalia msimamo wa Iran ni kama anataka awe independent.
Okay.
Nataka nchi za Kiarabu ziwe nini? Independent, zisitawaliwe na Marekani ama na muktadha wa Kiisraeli. Yeye anasema kwamba jamani, tuungane Waarabu na sisi wa Irani, kwa sababu Irani si Mwarabu. Tumuondoe Marekani hapa na Israeli tuiangamize, tuwe huru.
Okay.
Ukiangalia ni hoja nzuri tu, unajua kuwa huru ni jambo jema. Lakini pia kwa upande mwingine pia nao wana ubaya wao, kukandamiza dhamiri za wananchi wao, kutaka kile ambacho wenyewe watawala wanakitaka, si kitu kizuri. Na hii dunia rafiki yangu, huwezi kuitawala ukaimaliza.
Sawa sawa.
Utatawala hapa, hapa patainuka. Utavuruga hapa, hapa patajijenga. Yaani panakuwa ni mvurugano. Kwa hiyo mwisho wa siku utawala bora ni utawala wa Mungu tu. Na utakuja kumaliza fitina zote duniani na utasimama milele na milele pasipo fitina. Maana usoma Danieli 7 ile mstari ya mwisho, baada ya utawala wa mnyama kuangushwa na pembe ndogo, ambayo mamlaka ya Roman Empire ambayo inafanya makufuru dunia nzima.
Okay.
Anasema kama anasema ufalme wote chini ya mbingu watapewa watakatifu wake waliye juu, na mamlaka yao itakuwa ni mamlaka ya milele chini ya ufalme wa Kristo. Kwa hiyo hizi falme zitaenda kuangamizwa. Lakini point inayokuja sasa wa kuhitimisha mada yetu ambayo umenioji, Irani ina uwezo juu ya Marekani kiuchumi, kisiasa na kijeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Irani haina uwezo hata kwa serusi, hata kwa nukta.
Okay.
Kitu ambacho inacho sasa kujitimua, ina makombora yake ambayo inafanya madhara, ambayo inaitafutia namna ya kuiangusha. Lakini Iran itaangushwa kama si mwaka huu, basi mwakani, mwaka unaokuja au vinginevyo, lakini imeshawindwa kuangushwa. Ukimsema mtu mmoja Henry Kissinger, ile miaka ya 70 alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na jenerali mmoja anaitwa Clark ambaye alivamia Iraq na Afghanistan.
Ndio.
Ameeleza juzi kwamba vita vyote vya Afghanistan vitaenda Iraq, vitakuja Syria na vitafanya Arab uprising na vitahitimishwa wapi? Iran. Na ukiangalia muktadha wote umeshaisha, leo Syria yuko, Iraq yuko, kuna leo madikteta hawajapinduliwa wa Kiarabu, Gaddafi yupo, kuna Syria tena leo hakuna, imebaki nani?
Okay. Ndio, hapana. Hapana. Washapinduliwa. Hapana. Hapana. Iran.
Iran. Kwa hiyo ule mpango wao uko wazi, jamaa waogopi. Kwa hiyo Iran inaenda kudondokewa na itaangamia. Hata leo vijana maskini wa Kiislamu na wengine ambao ni wazalendo wanapata hasira mpaka wanatukana mtu yote ambaye akiwa pro Iran, pro Israel, wanasema Iran ina nguvu itaenda kupiga nini? Marekani. Wanatumaini hilo. Na sikatai wana uhuru wa kuwa na tumaini, lakini matumaini yao yanaenda kuvunjika. Na mimi siwavunji moyo, waendelee kutumaini kwamba Irani itapiga Marekani au Israeli.
Marekani.
Lakini ninachowaambia, Irani haiwezi kupiga Marekani wala Israeli. Inaweza ikafanya madhara, lakini itaenda kuangushwa. Na utawala unaokuja hapa si Islamic Empire, bali ni Zionism Empire ya Mashariki ya Kati.
Empire.
Na Zionism Empire ni kama katika lecture yangu ya nyuma, kusikia Zionism ni hybrid ya Roma na Wayahudi ambayo imeunganika, Roman na Wayahudi.
Okay.
Zionism wao ni hybrid ambao wataenda kurule the dunia kwa wakati fulani ambao upo, ambao Mungu anaujua mwenyewe.
Okay.
Lakini hekalu la tatu tutaenda kujengwa soon, ambao halina faida kwa Mkristo wala kwa nini, lina faida kwa malengo binafsi ya wauni wa zamani. Unaona? Kwa hiyo kama Mkristo anatakiwa akae katika Injili, eschatology ya kibiblia, kwamba Yesu ndiyo mwana aliyeahidiwa na Ibrahim, na kupitia yeye kila mmoja anakuwa mwana wa Ibrahim. 3:29 wa Galatia kwamba kama wewe ni Mkristo umekuwa mwana wa nani? Wa Ibrahim, na mrisi sawa sawa na nini?
Ndio.
Na ahadi. Ibrahimu hakuahidiwa kile kipande tu cha Kanaani. Ukisoma Warumi 4:13, Ibrahimu alipewa dunia nzima.
Nzima.
Kwa Yesu anapokuja kama mwana wa Ibrahim, anakuja kuleta utawala wa dunia nzima, si kile kipande cha Mashariki ya Kati. Dunia nzima itakuwa paradiso. Ndio maana ya ujio wa Yesu mara ya ngapi? Ya pili, kwa neema yake. Kwa hiyo kwa wakati mwingine nitakuruhusu nioji tena kama mambo yangu hayajatimia, njoo nioji.
Sawa.
Au vinginevyo. Na pia hata wale wachambuzi wote wa kishabiki wanaochambua kwa ushabiki kwamba wao ni upande wa Iran na kadhalika, lakini point inayokuja, kuna mambo makubwa yanayokuja duniani ambao uwe mchambuzi mshabiki, usiwe mchambuzi mshabiki, uwe mwananchi wa kawaida, usiwe wa kawaida, yatakupata. Maana hao jamaa hawana mchezo na wana nguvu ya kufanya. Asante.
Sawa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe au kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.